Huu ni uboreshaji ambao utabadilisha taswira ya stendi hii ya zamani katika manispaa hii ya Musoma, ambapo mchana itatumika kama stendi kawaida, lakini usiku itatumika kama soko ambapo watu mbalimbali watakuwa wanakuja katika eneo hili kupata mahitaji.
Stendi hii tumewapa hawa kampuni ya Nyanza Construction waweze kutujengea, kwa sababu ilikuwa ni stendi nzuri tu. Kwa bahati mbaya sana kwa sababu ni stendi ya muda mrefu, kama tulivyoiona iliharibika. Kwa hiyo baada ya kuharibika, wafanyabiashara wa hapa wakaomba, walivyoona tunatengeneza mabarabara katika maeneo mbalimbali, kwamba jamani, mbona tunapata adha sana na hapa ndipo mjini. Kwa hiyo basi tukajipiga piga na ndio hao wenzetu wa Nyanza, kwa sababu ndio walikuwa bado wanamalizia malizia kazi zao hapa. Kwa hiyo ndio tukawapa kazi hii ili waweze kuifanya, na kama ambavyo mmesikia wao wenyewe wameahidi kwamba ndani ya siku 2 mpaka 3 kazi hii itakuwa imekamilika.
Maana sasa tunakwenda kupata taa za sola hapa, kitu ambacho kitapelekea wafanyabiashara wetu tuwe na soko la usiku, watu wanaouza mboga mboga, samaki, kila kitu nini, kwa sababu tuna taa za sola, watafanya biashara muda wote. Na hapa tuna kituo cha polisi, kwa hiyo usalama upo wa kutosha. Lakini wale watu wanaokuja kupokea abiria ama wanaosubiri kuja kupokelewa, patakuwa na sehemu maalum nzuri kwa ajili ya kukaa ili kuwasubiri watu wao kuja kuwapokea. Sambamba na hilo, ndani ya muda mfupi unaokuja katika soko letu tumetengewa shilingi milioni 34 kwa ajili ya ukarabati katika lile soko. Kwa hiyo ukarabati bado unaendelea.
Nifurahi kuambia wananchi wangu kwamba sasa wameona yale ambayo tulikubaliana, tuliwaahidi yanaenda kutekelezeka kwa vitendo katika kipindi cha muda mfupi. Lakini pili, niwaambie kwamba sisi katika awamu hii ya tano ya utekelezaji wa ilani chini ya mwenyekiti wetu Dr. John Pombe Magufuli kwamba tukiahidi tunatenda.